Hivi unajua ya kwamba unaweza ukatumia nchi ya Uturuki kuwa kama daraja la wewe kuingia Europe? Mara nyingi sana nakuwa natoa videos how you will go to America, how you will go to Canada. Lakini usiwe complicated sana na hizi nchi ambazo zimekuwa zinasumbua kupata visa. Ziko nchi nyingine ambazo unaweza ukaenda na ukasahau kabisa kwenda Canada, ukasahau kwenda Marekani. Ya tatizo, watu wengi wamekuwa wakikimbilia hizi nchi ambazo zimekuwa na maarufu sana, na mara nyingi wamejikuta wanakosa visa na wanakata tamaa hata kuomba visa sehemu nyingine. Unakuta mtu ameomba visa ya Marekani, ameomba visa ya Canada, ameomba visa ya Australia, amekosa. Sasa yeye amekata tamaa, anajua kwamba nchi zote zitamkataa. Sasa basi, nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna hii nchi ya Uturuki unaweza wewe ukaitumia kama daraja la kuweza kuingia Ulaya. Unajua, unapokuwa unatafuta jambo lako lazima pia uangalie kitu ambacho kina unafuu na kitu ambacho kinawezekana. Unaambiwa vile ng'ombe, simba akikosa nyama anakula hadi majani. Kwa hiyo na wewe kama umeona kwamba uwezekano wa wewe kupata visa kwa sasa kwenda Marekani, kwenda Canada ni mgumu, unaweza ukaenda kwenye nchi nyingine ambazo zina unafuu kuingia Ulaya. Na nchi hii ya Uturuki ninavyosema kwamba unaweza ukatumia kama daraja. Uturuki hii ina upande uko Asia na upande Ulaya. Kwenye huu mji wa Istanbul. Istanbul kuna upande iko Asia, upande uko Ulaya. Hii Uturuki haiko kwenye Umoja wa Ulaya na haikuweza kuingizwa kwenye Umoja wa Ulaya kwa sababu waliona kwamba Uturuki sio Ulaya kabisa, bali sehemu kubwa ya Uturuki ni Uarabuni, ni nchi za Uarabuni. Sasa basi, kwa nini utumie Uturuki? Kwa sababu kuingia Uturuki ni rahisi. Huwezi ukafananisha kuingia Uturuki na labda Ujerumani, labda na wapi. Kuingia Uturuki kuna urahisi ambao unaweza wewe ukakusaidia kama ukijiandaa vizuri, unaweza ukaanza na hii nchi ya Uturuki, kwa sababu wao wanahitaji uwe na bank statement ya milioni 3, yani wamepiga mahesabu kama 50 euro per day. 50 euro per day, hapo ni malazi pamoja na chakula. Kwa hiyo kama una benki statement ya milioni 3 kwa mtu mmoja, unaweza ukapata visa ya Uturuki. Na visa wewe utakaoipata ni tourist visa au business visa. Na uzuri kwamba kwa Uturuki unaweza ukaomba visa miezi mitatu, multiple entry. Visa ya multiple entry maana yake wewe una uwezo ndani ya miezi 3 ukaenda wiki hii afu ukarudi. Kwa hiyo unaweza ukatumia Uturuki kama njia ya kuingilia Ulaya. Visa yake si ngumu sana kama ukienda kwa visa ya biashara, na pia ilikuwa kuna urahisi wa wewe kubadilisha ile visa ya biashara, kuongeza muda ukakaa hata mwaka mmoja Uturuki. Ukienda na visa ya utalii watakusumbua sana kubadilisha kule, lakini kama ukienda na visa ya business visa unaweza ukaomba kule kule kuongeza muda mwaka mmoja, wanaweza wakakupa mwaka mmoja kule ukiwa unapambana na kuangalia mishemishe nyingine. Kumbuka kwamba ukiwa umeshaingia Uturuki na ukatoka, tayari umeshajiwekea wewe CV nzuri kwenye embassy ili ziweze kukuamini. Wanachotaka waone kwamba wewe umeshasafiri ukarudi kwenye nchi yako. Sasa basi, Angalia sehemu ambayo ina unafuu. Na ninavyokuambia kwamba hii nchi tumia kama daraja. Uturuki ni nchi ambayo kama nilivyokuambia iko nusu Ulaya kwenye huu mji mkubwa Istanbul, afu eneo kubwa liko Asia. Kutoka Uturuki mpaka Bulgaria, mji mkubwa Bulgaria Sofia, kwa treni, kuna treni kutoka pale moja kwa moja mpaka Sofia Bulgaria ni 1 hour and something. 1 hour and something umeshaingia Bulgaria. Na ukiingia Istanbul upande wa Ulaya unakuwa uko Ulaya, ingawa Uturuki haiko kwenye Umoja wa Ulaya. Hauwezi kuchukua Schengen visa ukaenda Uturuki ukaambia mimi nataka kuchukua Schengen visa. Hawana Schengen visa kwa sababu wao hawako ndani ya Umoja wa Ulaya, ingawa wako karibu sana na upande mwingine wako ndani ya Ulaya na wanaweza wao wakaingia Ulaya bila kupata visa. Wanaweza wakavuka wao wakaingia na treni mpaka Sofia. Hiyo ndiyo faida ya Uturuki. Uturuki imepakana, kuna Bulgaria, kuna Greece, kuna Romania, kwa hiyo imezungukwa na nchi za Ulaya. Na pia matumizi, cost of living, ukiwa na dola 100, wao wanatumia hela yao inaitwa Turkish lira. Ingia kwenye Google uangalie Turkish lira. Uturuki ukiwa na dola 100, yani unaweza ukaingia supermarket ukanunua hata kwa dola 1 ukanunua hata ukatoka na vitu hata vitatu. Gharama ya maisha imetulia sana kwa sababu lira yao imedondoka. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo kwa wewe ambao una matamanio ya kuweza kuingia Ulaya, hii ikawa kama ni daraja la wewe kuweza kuvuka na kuingia Ulaya. Kazi zipo, vitu vya biashara vipo, unaweza ukaenda ukawaomba ukawaambia, jamani, naomba mniongezee hii business yangu visa nikae mwaka mmoja. Utatoa sababu zako, na wakikupa mwaka mmoja utaendelea kufanya hata vibarua. Ingawa Uturuki mishahara wao hawatoi mishahara mikubwa. Mshahara huwezi kulinganisha mtu anayefanya kazi za usafi wa ndani Uturuki na Dubai. Dubai at least kuna mshahara mkubwa kuliko Uturuki, lakini tofauti kubwa ni kwamba hawa Waarabu wa Uturuki wana asili ya uzungu. Kwa hiyo hata ile kuwa na zile tabia mbaya sana, ingawa mshahara wao mdogo, kuwa na tabia mbaya sana kama za hawa Waarabu wengine hawa United Emirates, hawana hizo tabia. Kwa hiyo unakuta watu wa kazi wanaofanya Uturuki hawapati manyanyaso kama wanavyonyanyaswa kwenye nchi hizi za United Emirates. Kwa hiyo leo nimekufungua akili. Kama una milioni 3 tafuta visa, business visa ya Turkey, alafu ukifika Turkey utaangalia mwenyewe hapo utafanyaje. Ipo treni, utaangalia mwenyewe, aidha ukae mwezi mmoja, kama umepata kibarua unaweza ukaomba uongeze business visa yako, alafu ukarudi tayari ukawa umejiwekea CV nzuri. Kuna hawa jamaa usitake kuzamia kuvuka. Kuna jamaa hawa, ngoja niwapeni story. Kuna jamaa hawa walikuwa wamemaliza form 6 Tanzania, wakasema hapana, lazima tuondoke, lazima tuondoke. Wakaondoka. Kuna mtu akafanya mishemishe, mambo ya njia za panya ambazo sizo nzuri, wakaweza kuingia mpaka Uturuki. Kuingia Uturuki is very easy. Kama una milioni 3 unapewa visa, ingawa sasa hivi kwa sababu wameshagundua kwamba watu wamefanya kama lango, lakini stili wanatoa visa kwa sababu ile ni nchi ya biashara. Wanajua kwamba wewe unaenda kuchukua mzigo milioni 3, ukienda nayo Uturuki unaweza ukapata mzigo mkubwa, au unaweza ukaenda kule ukawa unachukua oda za watu na unawatumia mizigo yao na wewe ukapata hela. Kwa hiyo walivyofika pale bwana, wakakutana na jamaa mmoja, yani mipango inapangwa huko huko, kukutana na jamaa mmoja akawachukua airport, wakaenda kwenye nyumba ya mtu usiku, wakachomolewa, wakavushwa.
Walivyovushwa bwana, wakaingizwa Grisi. Kama unavyojua Wagrisi walivyo, wana roho kidogo mbaya. Basi wakawakamata wakasema, bwana, sisi hapa ni wakimbizi. Wakatupa hadi pasipoti. Pasipoti waliziacha kwa yule jamaa kwenye ile nyumba, wakasema sisi ni wakimbizi. Basi wakakaa hapo, wakasaidiwa saidiwa kidogo, mara wakaondoka, wakawakamata, wakawaachia, wakawasamea. Ujue nini uzuri wa Ulaya ni kwamba Ulaya ukienda na ndege ukizamia, ni kwamba wewe utakamatwa, utafungwa. Lakini kwa wale ambao wameingia na mananii yale madude gani waliovuka wale wataenda watashikiliwa siku mbili tatu, afu wanaonewa, mwambie waacheni hao wamekuja wana njaa zao. Lakini wewe unachotakiwa, tafuta CV ya safari, nenda kwa ajili ya kufanya utalii au kufanya biashara. Ukirudi huku utafute tena utafute visa tena sehemu nyingine, kama umeona labda maisha ni huko mbeleni ndio atakukuia nafuu, ukatafuta visa sehemu nyingine, kwa sababu ukishakuwa umeingia nani Uturuki, ukitoka tayari wewe una CV kubwa, unaweza ukaomba visa Netherlands ukaingia, unaweza ukaomba visa ya Ujerumani ukaingia, unaweza ukaomba visa ya Canada, kwa sababu tayari ule pasipoti yako imeshagongwa stika. Acha hii miuli ambao unavuka ukienda Kenya, kinachomata pasipoti yako iwe tayari ina stika, umeshavuka bara la Afrika. Usiende kwenye njia za panya, nenda kihalali na Mungu atakusaidia. Please share this video for more of my videos, na karibu katika video nyingine.